Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 10, 12, 10 mpaka 12. Biblia inasema hivi: lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru. Kwanza sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Maana yake ana urithi kwa Bwana. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitiliza kidogo kwenda mpaka ule mstari karibu wa 14, na ninapenda niseme hivi. Kwanza, pata umuhimu wa mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, habari za historia ya wana wa Israeli nazijua. Hao watu walikuwa utumwani, walikuwa utumwani kule Misri, watu ambao waliteseka sana, watu ambao hawakuwa na raha. Kila siku walilia mbele za Bwana, na kila siku walionewa, na kila siku waliteseka kwa kazi ngumu ambayo hakuleta haikuwa na faida hata kwao, lakini ilikuwa na faida kwa Wamisri na nchi ya Misri. Kwa wao walijulikana kama watumwa, kwa hiyo hawakuwa na chao katika nchi ya ugenini. Na kwa sababu hiyo wana wa Israeli wakamlilia Mungu sana kwa miaka 400 ili Bwana aweze kuwatoa katika ule utumwa ambao walikuwa wametumikishwa sana na Wamisri kwa muda mrefu. Lakini zaidi ya miaka 400, pamoja na hayo, Mungu aliwasikia kilio chao, na Mungu akafanya mpango wa kuweza kuwatoa katika utumwa.
Kuelewa. Napenda kusema hivi, tangu mwanzo Mungu alipomuumba Adamu na Eva, mpango wake ulikuwa kuwapa wanadamu raha. Kile ambacho tunaona katika kitabu cha Mwanzo ni kwamba Mungu alitengeneza bustani ya Edeni, bustani ambayo ilikuwa na kila kitu, everything. Na kule Mungu alikusudia kwamba wanadamu hawa hawataugua, wataishi kwa raha na pia watakula, watafurahia, na mimi nitawafurahia, watakuwa watu ambao wamebarikiwa. Adamu na Eva. Lakini tunaona kwamba kile kilichotokea kilitokea, na baada ya kutokea bustani ya Edeni iliondolewa na maisha yao yakawa ya taabu. Sasa kile ambacho tena Mungu hapa anaonyesha kwa wana wa Israeli na pia wa Misri ni kwamba wana wa Israeli baada ya kufanya dhambi ya kumuuza Yusufu, Mungu aliwapiga, na baada ya kuwapiga wakawa wameenda kutafuta chakula kule Misri. Maana unajua kama ukiacha Mungu utakuwa ombaomba na utakuwa masikini. Ni lazima uwe ombaomba, lazima uwe masikini. Ziko sheria ambazo zitakulinda ili uweze kuwa mtu uliyebarikiwa. Hizo sheria hata hapa zinaonyesha, hata kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo zinaonyesha tatizo ambalo Kaini alipata kama mtoto mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Adamu na Eva ni kwamba yeye alifanya dhambi ya kutoa sadaka vizuri na pia ya kuua. Kwa hiyo akawa maskini wa kutupwa huko, wa kuhangaika huko na huko. Lakini sasa tukirudi hapa katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, katika ahadi ya Mungu tena, maana Mungu anataka kuturudisha katika sehemu inayoitwa focus. Kutoka kwenye mstari, Mungu anataka kukurudisha. Ukitoka kwenye mstari, Mungu anataka akurudishe. Ukiwa umekosea, Mungu anataka akurudishe. Rudi, rudi hapa. Mungu anasema hivi, wana wa Israeli ninawatoa utumwani katika mateso ya Misri, na hivi ndivyo mtakavyofanya. Anawaambia mkivuka mto Jordan, ni hivi ndivyo mtakavyofanya. Maanake mmefika katika nchi ya ahadi, katika nchi ya baraka. Utakapookoka na kusamehewa dhambi zako na kuongoka, ndio umevuka Jordan, ndio umevuka mpaka wa mateso na umaskini na shida. Sasa unaingia katika nchi ya ahadi ya baraka. Utakapookoka ukavuka Ibada na sadaka, ibada na sadaka. Narudia tena, ibada na sadaka. Haya mambo watu hawazingatii, maana wana shughuli, wana mipango yao na fedha zao, lakini huo ni mlango wa kuachia maadui, watakusaka, watakutesa. Adui wa kwanza atakayekutesa ni adui wa magonjwa, ndiye adui wa kwanza huyo. Huyo adui atachukua mali zako, penda usipende, atachukua mali zako tu, hata upende usipende. Lakini ukifuata sheria za Mungu hizi ambazo mmesoma hapa, Kumbukumbu la Torati 12:10 mpaka 12, anasema jamani, maadui zako wote utawaondoa. Adui wa kwanza ni magonjwa, adui wa pili ni umaskini. Hawa ndio wanaokutesa, maadui wawili. Wacha nimesikia amekutukana sijui nini, hayo hapana, achana na hayo. Sijui mwingine amekukanyaga, huyu bwana ananipendi, ananikanyaga. Sio hayo, maadui wawili. Ukiwashinda hao uko salama. Adui wa kwanza ni magonjwa hao. Adui wa pili ni umaskini. Hao ukiwashinda hao, maana umefuata sheria za Mungu. Sheria ya kwanza jamani, tushaingia huko katika nchi ya Yaani hapa kuna vitu vimetajwa kwa namna ya kiakili sana. Hivi Mlawi ni nani? Mlawi ni mtumishi, na Biblia inasema kwamba yeye walipoingia katika ile nchi ya ahadi, yeye hakupata kitu. Yeye alikuwepo kwa sababu yeye ndiye kuhani, ndiye mhubiri wa Wayahudi. Sasa huyo ndiye ambaye anapokea hivi vitu hivi ambavyo vinatoa sadaka na nini na vitu vingine. Kuna watu ambao wanaona kwamba labda Mungu amekuja kwao azungumze nao kabisa kwamba toa sadaka. Yaani kuna watu kabisa wenye nature hiyo kwamba Mungu hajazungumza na mimi. Waweke aombe asubuhi, Mungu amwambie sasa nataka utoe ile ng'ombe yako. Mungu atakutokea hata siku moja kwa namna hiyo. Hata akitokea ni neema, lakini sisi Walawi ndio wa kusema mambo hayo, maana sisi hatuna urithi. Mkitupenda basi kuna neema, mkitoa Walawi hao watapokea. Walawi hao wakipokea wakala wakafurahi, ni ninyi mmefurahi. Hamuelewi, haijalishi na wafundisha hiyo na mtatoa vitu hivyo, mtatoa kwenu, maana sisi tumenyimwa urithi wa mashamba, mkapewa nyinyi, lakini mkifuata sheria hizi, mkifuata sheria hizi, ng'ombe ni zenu, mashamba ni yenu, mabenki ni yenu, yote ni yenu. Mkikataa haya kwa sababu ni nani? Ni mwana wa shaka yake kusanginge satu ngeli kabisa sika ni tukabona shaka yake kusanju kuichiwa kiteso amona ko shaka ya ni Mlawi, ni Mlawi basi. Mwana wa Mnasi ni Mlawi, mwana wa Matayo ni Mlawi. Labda niwakuja wale jamaa wengine wenzangu, lakini nachosema kwamba mtoto unaweza kusema kwamba huyu ni mtoto wa Yusufu, si ndivyo alisema kwa Yesu? Alafu ukakataa kutoa sadaka, maana unafikiri kwamba nikitoa sisi anaweza kula. Wewe toa, utabarikiwa. Na mtoto atakayepokea tu ni wa kwa Shakaia na wa kwa Bunasu na wa kwa Mathayo, hao hao ndio wanapokea. Naona inakuwa endelea kuanzia hivi leo na kuanzia hivi sasa, kama utasikia haya maneno na kutii na kumtolea Mungu, unajua ndugu zangu, sisi itakuwa bahati mbaya kama hawa hawajui au wenzangu, lakini sisi hatutegemei sana sadaka hii. Sijui mnanielewa? Hatutegemei sana sadaka hii. Tunachotegemea sisi ni Mungu ambaye ametuajiri.
Si Mungu amekulinda? Si Mungu amekulinda katika shughuli zako? Kwani tuko hapa kwa sababu gani? Why are you here? Ni ili Mungu akusikie, na akikusikia atakulinda huko mwendako, na kazi ufanyazo Mungu atazibariki yeye, sio wewe. Sio wewe. Kazi zako Mungu atazibariki, sio wewe. Na Mungu akizibariki kazi zako zitakuwa kubwa na zitakuwa na wingi ambao huo utatatua matatizo yako yote na utaishi maisha ya raha. Ndio maana yake. Unajua, kwa mfano, niwape mfano wa neno raha. Leo kama una deni la shilingi 100,000, lakini una nia sana ya kulipa ile deni, na halafu ukapata 40,000 ukaenda ukalipa, umekuwa na raha? Na kuuliza, umekuwa na raha? Bado utakuwa na raha, kwa sababu bado unadaiwa 60,000. Kwa hiyo bado unamenyeka tena, ukatafute, ukipata 20,000 unasema jamani, na nia ya kwenda kulipa deni, ngoja nipeleke 20. Ukishatoa utakuwa na raha? Bado, maana unadaiwa 40. Na je, kama leo unadaiwa 100,000, kwa haraka sana ukapita tu, sijui ukauza ndizi yako ikatoa 200,000, alafu ukawa na pesa ya kwenda kulipa ile deni 100,000 na 100,000 ikakurudia, niambie, una raha ama huna raha? Si una raha? Kwa sababu umemaliza deni na bado una salio ambalo hilo litaweza kukupa chakula siku hiyo na kesho yake mpaka upate zingine. Kwa hiyo unachosema, Mungu anataka uwe na raha. Kama una deni, Mungu akulipie zote deni zako. Kama wewe una ugonjwa, una magonjwa, Mungu akuondolee magonjwa yote kwa wakati huu. Na wakati wote. Basi ndiyo maana kwamba Mungu anasema atakupa raha ukienda wokovuni. Unapookoka ukaja wokovuni, Mungu yuko tayari afanye mambo yote kwa ajili yako ili upate raha. Huna nyumba, unanyeshewa, ni lazima Mungu ahusike, lakini atahusika wakati ambapo wewe kile ulicho nacho, kama yule mwanamke aliyekuwa na senti 2 akatoa zile senti 2. Mara nyingine unasema mimi sio tajiri, sina kitu cha kumpa Mungu, na hizo senti 2 ulizo nazo, sina fedha nyingi. Una fedha nyingi na unalipia watoto malipo, lakini siwezi, sina pesa za kutoa sadaka, nina pesa ya kulipa malipo, nikiacha nikitoa tu kidogo hazitatosha. Basi utakuwa na hizo kidogo kila siku, maana Mungu hana sehemu, na malipo yatakusumbua kila siku, na chakula kitakusumbua kila siku, biashara itakusumbua kila siku. Ibada ya leo